So you need to practice namna ambavyo unakaa, unafaa kukaa kama a female. Hiyo ndio kitu kiko. So anaposema tutafute, tufuate upendo, anasema kile alikuwa anamaanisha ni kwamba tutafute, yani tutafute kutembea katika upendo, na si kwamba tutafute upendo. So muamini ana upendo. Haleluya. So kile alikuwa anamaanisha ni kama kile ya mwandishi wa Ibrania. Hiyo ni ndio kwa Paulo kwamba tutafute. Si kutafuta huku, si kwamba unatafuta kitu ambacho hauna, ni kupractice kile ambacho uko nacho. Haleluya.
Amen.
So ukisikia ile Waebrania ikisomwa, mtu akikwambia yeye unajiita uko na utakatifu, sisi tunaambiwa tutafute kwa bidii. So anatafuta wapi? Yes.
Nafikiria ndio sababu kunakuwa na umuhimu wa maneno ya asili, kwa sababu ukisoma kwa Kiswahili inasema kwa Kiswahili neno tafuta,
Exactly. Kulingana na vile tunaelewa.
ukirudi kwa hali ya kawaida tafuta ni kutafuta kitu ambacho hauna.
Exactly. Ni kitu ambacho hauna unatafuta.
So mtu ambaye atasoma hilo andiko na abaki kwa Kiswahili pale, hata atahubiri kwamba tafuteni, so maana yake atakuwa amekosea.
Exactly.
Lakini akirudi kwa neno la asili, alisemi ni kutafuta kitu, ni kudhihirisha ulicho nacho kipate kuonekana mbele ya watu.
Kudhihirisha kile ambacho uko nacho. So kile Paulo pia alisema hapa kwa hiyo Waebrania akisema ufuateni upendo, alisema mdhihirishe upendo katikati ya watu.
Yeah. Kwa wengine. Yes.
Na ndio sababu nilisema hapo, zingatia kwamba kufuata katika muktadha ni kati ya watu.
Yeah.
So hapa ni kati ya watu, kile ambacho uko nacho, upendo ulio nao unaudhihirisha katikati ya watu. Haleluya. Unatembea katika upendo, na si kwamba unatafuta upendo. Haleluya. The same case, huyu utakatifu, tunatembea katika utakatifu, tunadhihirisha utakatifu, la si kwamba tunatafuta utakatifu.
Yes.
Haleluya. Already we have hiyo utakatifu. Pia Paulo kuna ametumia hiyo neno tena. Hebu nisomee kwa haraka kidogo. Wathesalonike wa kwanza 5:15. First Thessalonians, First Thessalonians 5:15.
Wathesalonike wa kwanza 5:15 inasema, angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenzio mabaya kwa mabaya, bali siku zote lifuateni lililo jema, ninyi kwa ninyi na kwa watu wote.
Lifuateni, anasema bali siku zote lifuateni lililo njema ninyi kwa ninyi na kwa watu wote. Ni hilo neno lifuateni. Fuateni. Hiyo neno lifuateni ndio hilo neno ndioko. Ndio hilo neno ndioko. Anasema bali siku zote lifuateni lililo njema ninyi kwa ninyi na kwa watu wote. So kufuata huku ile anasema lifuateni ni kwamba hilo njema, maana wema uko ndani yenu. Haleluya. So kufuata huku ni kudhihirisha, anasema nyinyi kwa nyinyi. So huo wema ambao anazungumzia hapa kwa Wathesalonike tuko nao already. So kufuata huku ni kudhihirisha kwetu sisi kwa sisi, alafu na kwa watu wote. Haleluya. Si kwamba kufuata huku kuna kama mtu ako mbele maybe sasa ni kama wema uko mbele yako sasa unaufuata. Haina maana hivyo ambavyo tunaweza so hilo neno lifuateni tumesema ni hilo neno ndioko. Ina maana ya matendo yetu kwa watu. Lina maana ya matendo yetu kwa watu. Vitu ambavyo vingewaathiri watu wengine. Vitu ambavyo vingewaathiri watu wengine. Alikuwa anamaanisha hivyo. So si kwamba ile wema uko pale sasa unafuata nyuma unyo kwa unyo. Hapana. Ni kudhihirisha kile ambacho uko nacho. Hivyo nasema hivyo kwa kutumia uelewa huo huo katika Waebrania 12:14. Hivyo kwa kutumia uelewa huo huo katika Waebrania 12:14, sentensi tafuteni kuwa na amani na watu wote. Endelea, nataka uelewa huu ambao tumeona kwa Hizo vitabu za Paulo, wa Korintho, wa Thesalonike. So tunataka tueleze sasa yani kuzingatia huo uelewa wa kile Paulo ambaye anazidi kuexpand. Tuna uelewa huo huo katika Waebrania hiyo ambayo tulisoma, ile ambayo tulisema tafuteni. Tunasema kwamba hiyo sentensi tafuteni kuwa na amani na watu wote inaweza ikaeleweka vizuri kama mpaka hapo nataka vile inafaa ieleweke ama ieleweke vizuri. Kama unaweza angalia, maana ukiniangalia utaelewa. Wewe andika hivyo alafu sasa nikupe flow. Nasema kwamba hivyo kwa kutumia uelewa huo huo katika Waebrania 12:14, kwa sentensi tafuteni kuwa na amani na watu wote inaweza ikaeleweka vizuri kama ishi kwa amani na watu wote, na tufanyapo hivyo ni utakatifu. Inaeleweka kwamba ishi. Sasa mwandishi kama angetaka kueleza vizuri angesema ishi kwa amani. Badala kwa Kiswahili yetu ni venye tu tafsiri pia unajua huwezi walaumu. Lakini sasa tukikuja sasa vile ambavyo inafaa ieleweke kwamba ama isomeke ishi kwa amani na watu wote. Na kama tutafanya hivyo basi hiyo ndio utakatifu. Yaani hiyo ndio tofauti yetu na ulimwengu.
Hata Paul amefasiri vizuri. Paul amefasiri vizuri, amesema ile ya 1 Corinthians chapter 13, fuateni upendo.
Yeah.
Manake huo utakatifu manake ama kuwa na amani manake kutembea katika pendo.
Exactly.
Utembea katika upendo wa Mungu, wa watu wengine. Usirudishe mabaya kwa mabaya, ile ya Wathesalonike.
Ndio hiyo sasa. Sasa ndio hapa nimesema, ndio najaribu kuelezea nikisema hivi. Nimesema inaweza sasa ikasemeka ishi kwa amani na watu wote, na tufanyapo hivyo aje tukiishi na amani na watu wote ni utakatifu. Yaani hiyo ndio tofauti yetu na ulimwengu. Vile ambavyo tunaishi tunahitaji kuwa tofauti na ulimwengu. Sisi mahali tunatembea katika amani. Mtu amekukosea, usilipize kama vile ambavyo wengine wanalipisha. Yaani muonyeshe upendo, dhihirisha upendo kwake. Licha ya kuwa amefanya kitu fulani, kitu kibaya kwako, wewe una upendo au hesabu mabaya. Haleluya. Na hapo sasa ndio tunapata tofauti yetu na walimwengu. Haleluya. Haina maana sisi hatuko ulimwengu, lakini sisi wa ulimwengu huu. We are in the world, but we are not of this world. Hallelujah. So we are here to stay. Licha ya kuwa hatuko sisi wa dunia, tuko hapa kukaa bana. Hatuendi mahali. So hiyo ndio tofauti yetu. So kila vile ambavyo unafanya mambo yako sio vile mtu ambaye ulimwengu anafaa kufanya. That's why last Sunday tukafundishwa hapa kwamba muamini hufai kuropokwa. Yaani unafaa ufikirie unaongea nini. Unajua kuna maneno ambayo unaweza ongea ya funga milango yako. Maneno tu. Mfano unaenda kufanya kazi mahali. Mfano bosi amekuja, amekuuliza kitu, amekwambia hii kitu ikae hapa. Unaweza kumwambia kwani inafaa ikae wapi? Si usikize akwambie mahali nafaa kukaa. Wewe sikiza akwambie mahali nafaa kukaa. Na amekwambia ifai kukaa hapa. So sio unafaa ujue mahali inafaa kukaa. Ni wewe usikize akwambie inafaa kukaa wapi? Mahali inafaa kukaa. Alafu fanya nini? Uiweke hapo. Simple. Hiyo ndio ni kutembea vizuri, ndio kutembea na amani. Shida. Muamini. Watu wengi wafuate. Mtu anaweza kuelezea namna ambavyo alipoteza kazi, utashangaa sana. Kitu kidogo sana. Kile ambacho kilifanya akapoteza kazi hivi hivi tu. So tukaambiwa last Sunday kwamba muamini unafaa utembee ukuwe mwangalifu hata namna ambavyo unavyoongea. Haleluya. Si kuropokwa. Unakuta watu wanapigana, unasema achana na wao, usiwaguse, achana na wao tuone. Sasa are you serious? It is better hata uondoke basi, kama hutaweza kuwatenganisha, maana sijakwambia uingilie, maana unaweza gongwa kofi. Mimi sijakwambia. Sasa lakini ondokea, si kushangilia wengine wakishangilia. Si kuropokwa. Saizi watu wanazungumza against our government, Against our country, against our president. As a believer, you are not supposed to mingle with them and to talk against him. Hallelujah.
Yes.
Kama muamini, unahitaji wewe uzungumze tofauti na wao.
Takia nchi yako amani.
Takia nchi yako amani. Maana nchi ikiporomoka, when the government messes the country, you are the one who will mess. Sio nchi. Kwani nchi unajua ni mchanga? Unaona hii nyumba iko hapa. Hata hii dunia ishe, itaishi hapa. Wewe ndio utamess. Kwani wakati ambapo mambo inaweza haribika ulale njaa. Ni nchi inalala njaa. So as a believer, you need to walk ukiwa very, very careful. Hallelujah. So ndio tofauti yetu. So mahali popote ambapo tunaenda, tunahitaji kudhihirisha utofauti wetu na walimwengu. Hallelujah. Hiyo ndio kitu ambacho alikuwa anazungumza. So tunaishi kwa amani na watu wote, regardless of what they have done to us. Hallelujah. So andiko hilo linaongelea mwenendo au tabia yetu katikati ya watu. Andiko hilo la Waebrania sasa. Si kwamba lilikuwa linaongelea mambo ya utakatifu, si ukuwe msafi mbele za Mungu, si ufanye nini. Linaongelea mwenendo au tabia zetu katikati ya watu wengine. Yes.
Alafu tunaona pia Paulo anasema fuateni upendo. Na tukirudi katika upendo so tutatembea, mtu atakuuliza sasa nitatembeaje katika upendo? So tutarudi kwenye kile Paulo ameandika kwa Waefeso ama Wagalatia, tunda la Roho. So nikirudi katika tunda la Roho nitakuta kwamba ukiwa katikati ya watu maanake watakukwasa, maanake utahitaji ule uvumilivu, utahitaji ile kiasi, utahitaji ile amani, sio amani iko hapo, ina maana amani kama amani,
Hiyo Galatia 5:22.
kuna furaha, so nitakapokuwa so kutembea katika upendo, maanake nita apply tunda la Roho, na nikiapply tunda la Roho, huo ndio utakatifu ambao watu watauona ndani yangu, alafu watamuona Mungu.
Utakuwa na upendo, utakuwa na furaha. Maana hiyo ndio tunda. Kama uta apply tunda la Roho, utakuwa na upendo, furaha, kiasi, hiyo inaitwa self control, uvumilivu, vitu kama hizo zote hapo.
Uvumilivu.
So hiyo ndio kutembea. Kama uko katikati ya watu wamekukwaza, ukiapply, ndio hapa anasema, nami anasema enendeni kwa Roho na hamtayatimiza matendo ya mwili na vitu kama hizo. So hiyo ndio kitu alikuwa anazungumza. So nimesema kwamba andiko hili linaongelea mwenendo au tabia yetu katikati ya watu. Wakati wakati tunatafuta kutembea kwa amani, wakati tunatafuta kutembea kwa amani, tunatembea katika utofauti wetu. Wakati tunatafuta kutembea kwa amani, tunatembea katika utofauti wetu. So tunapotafuta hii kutafuta, tunapotafuta kutembea kwa amani, ama wakati tunatafuta kutembea kwa amani, tunatembea katika utofauti wetu. So tunapotembea katika utofauti wetu, already tunatafuta kutembea kwa amani. Haleluya. So alikuwa anazungumzia kuhusu tabia katikati ya watu. Sasa ijapokuwa tumefanywa watakatifu, ijapokuwa tumefanywa watakatifu, ijapokuwa tumefanywa watakatifu, tunapaswa kutembea, tunapaswa, ijapokuwa tumefanywa watakatifu, tunapaswa kutembea katika utakatifu. Tunapaswa kutembea katika utakatifu. Ijapokuwa tumefanywa watakatifu, yaani ijapokuwa tumefanywa watakatifu, tunapaswa kutembea katika utakatifu. Yaani kutafuta kutembea katika huo. So hii ina maana kwamba licha ya kuwa tumefanya sasa kuwa watakatifu, tunahitaji sasa kutembea katika huo utakatifu ambao tumefanywa kuwa watakatifu. Haleluya. Na tumeelezea namna ambavyo unaweza kutembea katika utakatifu ama kwa utakatifu. Hivyo tukitembea katika pendo, Tunatembea katika utakatifu. Hivyo tukitembea katika pendo, tukitembea katika pendo, tunatembea katika utakatifu. Hallelujah. So wakati ambapo unatembea katika upendo, unakuwa unatembea katika utakatifu. Enda uliza watu, ananyenyekea, anaanza kama ni kupiga magoti ama anafikiria yeye ni mtakatifu. Sasa wakati ule tulikuwa tunaona mtu akifanya akinyenyekea, analia, huyu ni mtakatifu, mbingu inashuka. I remember very well hiyo siku haiwezi kanisahau. Hiyo dhana haiwezi kanisahau. Wakati nilikuwa enzi zile nikitafuta, nikikujia Nairobi, natafuta kanisa la kujoin. So kuna kanisa niliingia mingi, niliingia kanisa mingi, lakini kuna ingine moja niliingia nikakuta watu wameng'ara, yani wamejinyenyekesha kuvaa kwao, yani akio kama anaabudu analia, unaona mbingu ndio hiyo inashuka. Tulikuwa tunajua, tulikuwa tunaona kama mbingu. Yaani hicho tu pekee kikanifanya nikaona ni watakatifu na nikaenjoy. Hallelujah. Maana walikuwa watakatifu. Lakini unaweza fanya hizo vituko zote akiwa si mtakatifu. Hallelujah. Unaweza fanya hizo zote akiwa si mtakatifu. So tunasema kwamba tukitembea katika pendo tunatembea katika utakatifu. Kwa hiyo ujumbe unaweza ukaeleweka kama sasa hiyo ujumbe wenye alikuwa anataka kunini hapo. Sasa nataka tusome vile ambavyo unaweza soma hivi, vile unaweza soma ile Waebrania 12:14 inaweza someka hivi vizuri sana. Anasema aje? Hebu mtu anisomee, hebu nisomee hiyo Waebrania alafu nikwambie vile tunafaa tuisome kulingana na maelezo ambayo tumeelezea. Waebrania hiyo 12:14 anasema aje?
Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
So unasomeka hivi: tafuta amani na watu wote ambao ni utakatifu. Tafuta amani na watu wote ambao ni utakatifu. So the moment you have peace with people, already you are walking in sanctification. Hiyo ambayo ama in holiness, sorry. You are walking in holiness. You are walking in holiness. So kuwa na amani na watu ndio kuwa na utakatifu, ama ndio kutembea katika, ndio kufuata, ndio kutafuta utakatifu. So anasema, so tafuta amani na watu wote ambao ni utakatifu. Simple, inasomeka hivyo, si hayo mambo mengine. Hallelujah. Sasa hapo hapo ndio tuko. Nataka tuende sentensi, hakuna atakayemuona Mungu. Alitumia Mungu. Hebu soma. Anasemaje? Hiyo Waebrania 14, 12:14.
Anasema Bwana.
Anasema Bwana. Anasema aje? Hebu soma.
Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Hapana mtu atakayemuona Bwana. Hiyo sentensi ina maana ya ukweli kwamba ni wote. Ni ukweli kwamba wote. Unaweza weka koma. Nataka kuelezea vile kwa nini anasema anatumia wote. Hiyo sentensi hapana atakayemuona Bwana ina maana ya ukweli kwamba wote, koma, muamini na asiye muamini. Muamini ina maana ya ukweli kwamba wote, koma, yaani muamini na asiye muamini, muamini na asiye muamini watamuona Bwana katika mwenendo wetu. Kama watamuona Bwana katika mwenendo wetu kama tukiishi au kutembea kwa amani na watu wote. Haleluya. Kama hujaandika tunarudia kidogo. Anasema hiyo sentensi hakuna atakaye ama hapana atakaye muona Bwana ina maana ya ukweli kwamba wote, yaani Mwamini na asiyemwamini watamuona Bwana. Mwamini na asiyemwamini watamuona Bwana. Watamuona Bwana katika mwenendo wetu kama tukiishi au tukitembea kwa amani na watu wote. Hallelujah. When you are among the believers, your fellow believers, you need to practice what you have in order for them to see God. Hallelujah. So ili kwa ana maana kwamba anaposema hapana atakayemuona Bwana bila huo utakatifu, ana maana kwamba ni watu wote, aliyemwamini na asiyemwamini. Ukiwa katikati ya waamini, hata wao wako na vituko zao, wako na mambo yao yasiyo mazuri. So you need to practice what you have among them. Hallelujah. Si kwamba ni wale ambao wasioamini pekee. Anaposema hapana mtu atakayemuona Bwana, ni ukweli kwamba ni wote, anayemwamini Mungu na asiyemwamini wanahitaji tabia yetu na mwenendo wetu unaofaa ili wakaweze kumuona na kudhihirisha nguvu za Mungu katikati yao. Hallelujah. So wakati ambapo katikati ya watu, aidha waamini ama wasioamini, unahitaji kudhihirisha pendo katikati ya ndugu. Hallelujah. Ehe. So nimesema tunahitaji kutembea. Anaposema ni wote, muamini na asiyemwamini, utamuona Bwana kama tukitembea kwa amani na wote. Vivyo hivyo hawatamuona. So nimesema watamuona Bwana kama tutatembea na nini? Ama kwa amani. Kama tutatembea kwa amani watamuona Bwana, aliyeamini na asiye nini? Na asiyeamini. So vivyo hivyo hawatamuona Bwana katika mwenendo wetu kama tukifanya vice versa. Kama tukifanya vinginevyo hawatamuona Bwana. Haleluya. So tukitembea kwa amani miongoni mwa ndugu, miongoni mwa watu, watamuona Bwana. Kumuona Bwana ni kile ambacho tuna practice, ni vile ambavyo tunajipresent kwao. So vivyo hivyo kama hatutatembea katika upendo, katika amani, hawatamuona Bwana. Haleluya. So Mungu, nguvu za Mungu zinahitaji zidhihirishwe na wewe. Watu wanafaa wajue nguvu za Mungu vile zinatenda kazi kupitia wewe muamini. Haleluya. Kupitia wewe muamini. By the way, Mungu ako na tabia za kujieleza kupitia watu. Agia mwanzo. Ako na tabia, hiyo ni tabia yake. So the moment that you abandon watu, huwezi sema ukamjua Mungu zaidi. Mimi leo hii siwezi sikiza mhubiri yoyote, siwezi sikiza pastor yoyote. Mimi roho ni mwalimu wangu na Yesu ni mchungaji wangu. Ukajulia wapi? Akakuchunga wapi? Anasema Waebrania, Waefeso ile 10, ya ile 4:11. Anasema akatoa wengine kuwa walimu, wengine, I mean, sorry, si walimu. Wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine na hao wengine, hizo nduma nne ambao ni walimu. Kwa nini aliwatoa? For the perfection of the saints. Hallelujah. So you cannot be perfect if you abandon the people God that ordained upon you. Hallelujah. So in order for you to be perfect in the Lord, you need to obey the people who God has ordained upon you. Hallelujah. Huwezi ukaniambia mimi napenda Mungu, natembea sio nini. Na usikizi watu. Na hauna mchungaji mali. Hauna mtu ambaye anaweza kuwa, by the way, ukiona mtu ambaye hana mtu wa kusikiza. Kama mtu hana mtu anaweza sikiza, akae chini amsikize. Hey, huyo mtu ni danger. Unasikianga danger? Danger. Danger. A very dangerous person. Hata huyo roho unasema ni mwalimu wako, ulimsikilia wapi? Kwa watu. Na huyo Yesu unasema ni mwalimu wako, ulimsikilia wapi? Kwa watu. So kama unasema wewe sikiza watu na unasema roho hawezi akakufundisha nje ya watu. Mungu anafundisha watu kupita. Kama saa hizi roho anakufundisha. Mimi si. Sawa tu. So by the way, I'm very serious nikisema hicho nasema. So you need to submit to the people that God has ordained upon you. Hallelujah. You need, it is not an option. It is compulsory for you to submit to the people that God ordained upon you. Hallelujah.
Wale ambao Mungu ameweka mbele yako, wale ambao Mungu ameweka ili wakuperfect, ili wafanye ukue kiroho, unahitaji kunyenyekea na kuwasikiza. Haleluya. So tumesema kwamba hawatamuona pia kama utaenenda na amani. Sasa hiyo hiyo tuko na kitu pia Paulo anasema kwa Waefeso. Paulo anasema kwa Waefeso. Waefeso 5:1. Acha nisome kwa haraka. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Najisomea wewe mwenyewe, acha nisome tu. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Haleluya. Sema mfuateni Mungu, mfuateni Mungu. Mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Therefore followers of God as dear children, as dear children. So hiyo ni maelezo pia alikuwa anawaambia. Anaposema mfuateni, haina unajua shida ukichukulia hivyo anasema anafikiria mtu ako mbele yako so unamfuata. Hana maana hivyo. So si kwamba mimi niko mbele alafu nako nyuma yangu. Hana maana kwamba sasa hiyo ndio sio ndio kufuata. That's why tunaelezea haya maandiko. Yes.
Jibu akisema hivyo mfuateni Mungu, mtu atauliza tunamfuataje Mungu? Ametafsiri verse 2.
Verse 2.
Yeah. Utamfuataje Mungu? Iko kwa verse
And walk in love. So katika kutembea kwa upendo. Hebu soma kwa verse 2 kwa Kiswahili.
Nasema mkaenende katika upendo.
Mkaenende. Sasa hiyo ndio kufuata Mungu. Mkaenenda katika upendo, kuenenda katika upendo. So unapoenenda katika upendo, you are following God. Hallelujah.
Amina.
Unamfuata Mungu. Unamfuata Mungu wakati ambapo unatembea katika upendo. Hallelujah. Kwa hiyo kutembea katika pendo ni utakatifu. Kutembea katika pendo ni utakatifu. Yaani mwenendo au tabia ya tofauti. Kutembea katika pendo ni utakatifu. Yaani mwenendo au tabia ya tofauti. So kama unaenenda kwa upendo, already unaenenda ama uko na utakatifu, ama unaenda katika utakatifu. Na hiyo ndio kitu ambacho alikuwa anasema aliposema kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote. Sisi ni watakatifu kwa damu ya Yesu. Sisi ni watakatifu kwa damu ya Yesu. Sisi ni watakatifu kwa kukaliwa na Roho. Na pia sisi ni watakatifu kwa imani katika Kristo Yesu. Nasema hivi, sisi ni watakatifu. Ama useme wewe basi kama hutaki niseme sisi. Unajua shida, yaani kuna mtu anateseka mahali, anataka mteseke pamoja. Yaani nikisema sisi, mtu baadaye anaweza kuwa huko nje aanze kukasirika. Basi sema wewe, sasa niseme mimi basi. Bali wakati kuna mtu anasumbuka, huyu mtu ni wasimu, anasema sisi akiwa na nani? So acha niseme basi mimi. Na wewe useme mimi. Anasema huyu anasema sisi na nani? Kwani watu wanaweza kuwa watakatifu? Acha for the benefit ya amani yako usisumbuke sana, tumia wewe. Kama unajua wewe ni mtakatifu. Sema mimi ni mtakatifu kwa damu ya Yesu. Koma. Pia mimi ni mtakatifu kwa kukaliwa na Roho. Koma. Na pia mimi ni mtakatifu kwa imani katika Kristo Yesu. So kwa hiyo kama mimi ni mtakatifu in that way, kwa kukaliwa na Roho. Kama ni kumi mtakatifu kwa kukaliwa na Roho, mimi ni mtakatifu kwa sababu ya imani katika Kristo Yesu. Mimi ni mtakatifu kwa damu yake. So hivyo tabia au matendo yangu yanapaswa kulingana na kile nilicho nacho katika Kristo Yesu. Haleluya. Hivyo matendo yangu na tabia yangu au mwenendo wangu unapaswa kulingana na kile nilicho nacho katika Kristo Yesu. Matendo yangu, tabia yangu, mwenendo wangu unapaswa kulingana na kile nilicho nacho katika Kristo Yesu. Haleluya. So maana sisi watakatifu, sisi kwa nini tuko watakatifu? Unakuja unajiita mtakatifu mbona? Kwa sababu nimekaliwa na Roho, kwa sababu ya damu ya Kristo Yesu, kwa sababu ya imani niliyo nayo katika Kristo Yesu. Hiyo ndio imefanya nikuwe mtakatifu. Sasa hivyo, kwa sababu niko hivyo, matendo yangu, tabia zangu na mwenendo wangu unahitaji ulingane na kile ambacho nilicho nacho ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Simple. So you are not struggling. You are not struggling to have it. You are not struggling to have it. Hallelujah. Kumbe ilikuwa iendaende, si kama nitafika mahali. Nisomee Wakorintho. Na masaa yangu naona nasonga kusonga. Lakini taniwia radhi kidogo nifike mahali fulani. Nisomee Wakorintho wa pili 7.
Wakorintho wa pili 7 kuanzia 1 inasema, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
1. Amesema aje? Unaona sasa hii unaanza tena. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu. Kimedida. Tena tunajitakasa nafsi. Na tumesema tumetakasa. Hatujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho. Hata roho. Tunajitakasa hadi roho. Huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Kwa hivyo kuna hata nashukuru maana wale ambao si uliweka kwa GVM ama kwa church yote. Wale ambao wako online. Anasema basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Kuna mahali mwingine anasema timizeni wokovu wenu kwa kuogofya sijui na kutetemeka. With fear and trembling. Ni Wafilipi au inakuanga wapi? Wafilipi. With fear and trembling. Nashukuru Mungu maana tumeifundishwa, although nimeifundisha na pia mtumishi Matthew ameipost tena upya. Sasa unaweza enda kuangalia. Anaposema na tuutimize huku tukitimiza utakatifu. Hebu nisomee kwa Kizungu kama kuna Kizungu hapo. Sasa huku tukitimiza First Corinthians, second Corinthians 7:1. Anasema, having therefore these promises, dearly beloved, let us cleanse ourselves from all filthiness of the flesh and the spirit, perfecting holiness in the fear of God. So hapa wacha tu niweke tu msingi kidogo. Tunaenda. Mstari umeanza na maelezo, basi wapenzi wangu. Sio kama umeona, maana amesema basi wapenzi wangu. So kwa kuwa tuna ahadi hizo, maana ameambia basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo. Hii inaonesha kwamba maelezo yote aliyokuwa anaenda ama tutakayoenda kupata katika hichi inaenda ama inapasa ama itapata msingi juu ya ahadi. Maana amesema kwa kuwa, amesema basi wapenzi wangu, ameanza hivyo, kwa kuwa tuna ahadi hizo. So nasema hivi, kwa sababu hiyo basi maelezo yote ama maelezo yote ambayo tunaenda kupata ama aliyoenda kutupa ama ambayo tutapata kupitia hichi itakuwa na msingi Juu ya ahadi. Yaani itakuwa na msingi juu ya ahadi, si mambo mengine. Maana amesema wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi. So kile ambacho ataelezea kitakuwa juu ya ahadi. Msingi wake utakuwa juu ya ahadi hizo. Hallelujah. That's what I mean. So si vice versa, si kwa namna nyingine, si kwa vinginevyo. Kile ambacho ataelezea ama maelezo ambayo tutapata kwa hichi itakuwa tu specific, foundation yake itakuwa kwa ahadi hizo. Hallelujah. Si maana tukianza kutafuta mambo mengine, maana ameelezea vyema, wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo. So kama ni kutafuta, kama ni kutaka, tunafaa tujue msingi utalai on the hand, on the promises that we have. Hallelujah. Si kama itafikia. Nasema kwamba katika ahadi. Hivyo ni muhimu sasa tuchunguze ahadi hizo ni zipi. So ili tukipata, maana tunataka kuelezea hapa. Maana amesema ujue sasa tumeflow kwamba tumetakaswa. Hatuna juhudi zozote. Hatuna changio lolote katika utakatifu wetu. Tumetakaswa. Lakini hapa tena Paulo naye anatuambiaje? Anatuambia basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna hizo na tujitakase nafsi zetu. Sasa tena huyu anatuambiaje huyu? Ndio nilikwambia kuna mistari karibu mbili. So hii ni ya pili. Si nilikwambia mbili, karibu mbili. Inaweza kuashiria tofauti na kile ambacho unazungumza. Si ndio hii sasa? Ile alisema tafuteni kwa amani, kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Maana pasipo huo hakuna mtu atakayefanya nini? Atakayemuona Bwana. So hapa na anasema kwa kuwa sasa tuna ahadi hizo na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na wa roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. So hivyo utakatifu wetu kulingana na hapa, ukichukulia vile ilivyo ni kama hujakamilika. Maana si amesema tu kitimize. So meaning kuna kitu ambacho tunahitaji tufanye ili utakatifu wetu ufanye nini? Ukamilike. I don't know kama una get this. So hiyo ndio umuhimu. Endelea pole pole. So hii ni verse nyingine ambayo inaleta mkanganyiko. So ndio nimesema kama tutapata maelezo yote, msingi wake utakuwa kuhusu ahadi. Maana kitu ya kwanza uelewe, ameweka vyema. Amesema kwa kuwa tuna ahadi hizo. So kama anasema basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, hii na ahadi hizo na tujitakasa nafsi zetu. So kama kutakuwa na kujitakasa ni juu ya nini? Ya ahadi bana. Nini inakaa kama maana kama kutakuwa na kujitakasa ni juu ya ahadi ambazo tuko nazo, si kwa namna nyingine. Hallelujah. Time nayo. Time. Hivyo ni muhimu sasa tunataka tujue. So 2 Corinthians 6:14 to 18. Kwa muda wacha nisome.
Wakorintho wa pili 6 mstari wa 10 na
Soma. 14 mpaka 18 kwa haraka.
inasema, msifungwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa.
Msifungiwe.
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminiye ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba, nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao na watakuwa watu wangu, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguze kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi.
Asema Bwana Mwenyezi. So katika mstari wa 14 tuanze hapo. Maelezo ama phrase msifungiwe nira. Hiyo anasema msifungiwe nira. Yametafsiriwa. Andika hivyo. Ama neno, lakini si neno, unajua ni maneno mawili. Tunaweza kusema ni phrase. Phrase msifungiwe nira yametafsiriwa kutoka katika neno la Kigiriki heterosugeo. Sijui heterosugeo. Anasema msifungiwe nira. Heterosugeo. H E T E R O Z U G E O H E, lakini nataka unikonfirmie Matthew kama iko hivyo. Anasema hiyo msifungiwe nira imetokana na neno la Kigreek heterosugeo, H E T E R O Z U Z U G E O Z E O. Kwa sawa hivyo mabando, but I'm sure iko hivyo. Ushaandika? Acha tutafunga. Limetolewa kutoka katika maneno mawili. Hilo neno limetolewa kutoka katika maneno mawili, hetero na zugeo. Hetero na zugeo. Concentrate kidogo, especially tunaposema maneno ya Kigreek, you need to concentrate. You need concentration kidogo ndio uandike vyema ili usikanganyike. Maana naona muda unaenda kidogo. Nasema kwamba hiyo phrase msifungiwe nira yametafsiriwa kutoka katika neno la Kigreek heterosugeo ambalo nime spell. Limetolewa kutoka katika maneno mawili hetero na zugeo. Hetero ni H E T R O. H E T E R O na zugeo ni Z U G E O. Tumefika hapo sasa. Hetero umeandika, nimesema kwamba limetolewa kwa maneno mawili hetero na zugeo. Hetero ni H E T E R O, alafu zugeo ni Z U G E O. Hetero linamaanisha lina maana ya aina tofauti tofauti. Hetero inamaanisha aina tofauti tofauti. Aina tofauti tofauti. Yaani si ya ubora mmoja au si ya ubora mmoja. Weka hivyo. Si ya ubora mmoja. Kwamba zinaweza kuonekana zinafanana lakini haziko sawa. Hetero sasa, hiyo ni jina hetero. Na sasa msifungiwe nira, nimesema imetokana na neno heterosugeo. Na hili neno limetokana na maneno mawili, hetero na zugeo. So nataka tunaangalia hetero. Hetero nasema kwamba linamaanisha ya aina tofauti tofauti, ya aina tofauti tofauti. Alafu si ya ubora mmoja. Zinaweza kuonekana zinafanana lakini haziko sawa. Haziko sawa. Mfano, kuna nini inakaanga kama ni ng'ombe, nyati. Nani amewahi ona nyati? Nyati kuna namna ambavyo inakaa kama ng'ombe. Inakaanga, eh? Ni nyati? Niyo inakaa kama ng'ombe fulani hivi. Ama kuna hii nyingine mnyama fulani. Eh? Ah, na pusi, eh? Pusi anafanana? Ah, fisi na umbwa. Ati na umbwa. Unajua mnafaa msikize. Unajua sababu unajua saa hizi tuko mbali, nafaa mtumie kipaza sauti mtu akitaka kutoa anything. Sasa si kama vile tulikuwa tunakaribia. Ama pundamilia na punda, ile zebra na donkey zinakaa, lakini zinakaa kufanana, lakini si sawa. Si ndio? That's what I mean. So zinaweza kuwa zinaonekana. Ndio nimesema sasa aina tofauti tofauti. Zinakaa kuonekana lakini si zinaweza kuonekana zinafanana lakini haziko sawa. Wakati sugeo sasa, sugeo tumesema iko na maneno mawili, hiyo msifungiwe nira. So tumeongea hetero. So sugeo linamaanisha kulinganisha. Sugeo linamaanisha ama inamaanisha kulinganisha. To match. To match. To match. To match. Sugeo linamaanisha kulinganisha. Into bracket to match. Hivyo sasa, hivyo heterosugeo, ambalo heterosugeo ni msifungiwe nira. Heterosugeo linamaanisha kutokulingana, koma, yani mfananisho usiolingana, koma, vitu ambavyo haviko sawa lakini pamoja vinaonekana kushabihiana, kushabihiana, kushabihiana. Sasa najua umeacha nyuma, acha nianzie.
Heterosugeo linamaanisha, najua tumeachwa pamoja. Unajua naona umeachwa pamoja. Usiwe na wasiwasi. Usiandike kitu ambacho hakiko juu unarudia. Unajua unaweza kuuliza mwingine akuwe naye aliandika ndio asiachwe nyuma. Au ukute ameandika vibaya. So usikuwe na wasiwasi. I will repeat. Heterosugeo linamaanisha kutolingana, koma, kutolingana, naweza koma, mfananisho usiolingana, mfananisho usiolingana, mfananisho usiolingana, vitu, yani vitu ambavyo haviko sawa, vitu ambavyo haviko sawa lakini pamoja vinaonekana kushabihana, kushabihana. Hii. Kushabiana, andika K U Z I, sorry, K U S H A B I H I A N A. Kushabihana, kushabihana. Kiswahili tu. Yaani ni ile tu sehemu mliona kwamba zinakaa kama zinafanana. Kwa pamoja, lakini pamoja inaonekana kukaa kama zinafanana. So ni ndefu, maybe tamalizia hapa. So tutaona matumizi yake. Maana matumizi yake yanapatikana katika kitabu cha Mambo ya Walawi. So tutaanzia next time, tutaanzia kwa Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi 19:19, shikilia pale and till next time, hapo ndio tutaanzia tuone hichi ambacho anamaanisha gani. Maana anasema kwa maana tuna ahadi hizo, tujitakase nafsi zetu. Tufanye nini? Tunajitakasa hadi hata roho. Hata roho zetu tunajitakasa jameni. Ana maana gani? Yet tumetakaswa. Yet tumetakaswa na tumesema kwamba kutakaswa kwetu hakuhusiani na sisi. Kutakaswa kwetu hakutuhusishi. Sisi tulipokea tu, yani tulifanywa tu, tukakuwa tumetakaswa, si tulitakaswa. Lakini hapa Paulo anakuja anatuambia kwa sababu ya wapenzi wangu, kwa sababu mko na ahadi hizo, jitakaseni nafsi zenu. Na uchafu wa mwili na wa roho na nini, huku tukitimiza utakatifu. So kwa hivyo tena utakatifu wetu haujatimilika ama uko na nini? So hapo ndio tutaendelea kuangalia, maana hii ni neno ambalo liko na msisi kutokea pale Agano la Kale kwa Mambo ya Walawi ama ile Leviticus 19, 19, 19, 19, ambapo anasema mtashika amri zangu, we usiwaache wanyama wako wa mfugo wakasaana kwa namna mbalimbali, usipande shamba lako mbegu za namna mbili pamoja, wala usivae mwilini mwako nguo ya namna mbili zilizochanganywa pamoja. Hapo ndio tutaanzia tuone hizo ahadi. So kama tunajitakasa, kama kuna kujitakasa nafsi zetu na mwili, kama kuna vitu ambavyo tunafanya, tunahitaji tuvifanye katika ahadi hizo, maana already we have the promises. Hope iko sawa. If you have any question, maybe mahali ambapo hujaelewa, so far so good, just you can ask, maybe nikisummarize. Kama uko fine, sema.